Anza.
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mimi kwa majina naitwa Pastor Deus Bundala, ni mchungaji kanisa la ABC Global Mwanza. Tuko eneo la Nyegezi stendi ile ya Nyaburogoya, mahali ambapo kulikuwa na stendi ya vumbi. Kwa hiyo tunakukaribisha kwenye hiki kipindi cha live. Kila wakati ambao Bwana atakuwa akiachilia wazo, tutakuwa tunakuletea na ili uweze kusaidika. Sasa mchana wa leo Mungu amenipa wazo. Nafikiri last week tulianza kipindi na ikaja ikatokea changamoto ya kimtandao, na baada ya kutokea ile changamoto ya kimtandao kidogo mambo yakaenda vibaya. Sasa wewe unafahamu jinsi mambo yalivyo na changamoto, muda mwingine mtandao, muda mwingine uchovu, na wakati mwingine pia hata mipango na mikakati ya adui shetani. Lakini katika yote tunamshukuru Mungu kwa sababu tunashinda na zaidi ya kushinda. Leo nitazungumza tu kwa habari ya ujumbe ule ujumbe ambao nilikuwa nao wiki iliyopita. Nilikuwa na ujumbe ambao unasema wizi wa kimtandao ambao unakwenda kwa jina la biashara za mtandaoni. Wizi unaofanyika kwenye mitandao ambao unakwenda kwa jina la biashara za mtandaoni, lakini at the same time kwa sababu ni wizi ambao unafanyika japokuwa ni kwa jina la biashara za mtandaoni, ila changamoto ni kwamba katika wizi huo wa biashara za mtandaoni wengi wamechukulia kama platform yao ya kutengeneza fedha, na kwa sababu kuna ufahamu ambao pengine wewe hauna, mimi naomba Mungu akusaidie leo uweze kupata ufahamu mzuri. Na hapa watu wafanya biashara, kwa mfano wafanya biashara wa kubeti, wafanya biashara wa Qnet, wafanya biashara wa Forever, wafanya biashara wa New Life, wafanya biashara wa biashara zote za mtandaoni ambazo zina include currency, wafanya biashara wa forex, wote mtapona, na nataka msikie kwa umakini vizuri zaidi. Amen. Naomba nianze kwa msingi huu kwa habari ya biashara kwa mujibu wa neno la Mungu. Kwa mujibu wa neno la Mungu, Mungu hapingani na biashara yoyote. Jambo la kwanza, Mungu hapingani na biashara. Kwenye Biblia ameruhusu sisi watoto wake tufanye nini? Biashara. Lakini kuna watu ambao sio watoto wake hapa duniani wanafanya biashara haramu. Huwezi ukaniambia kwamba mtu aliyeokoka awepo hapa duniani alafu kuta anafanya biashara ya kuuza madawa ya kulevya. Haiwezekani na haitawezekana mpaka Yesu anarudi. Lakini pia huwezi ukakuta mtu ameokoka akawa na baa, anauza pombe, anauza milungi. Kama ambavyo anakesha wanaimba wakati mwingine, milungi mishisha, mibangi seremani. Hao ndo watu ambao ni watu wa aina hiyo ya. Si unaelewa? Huwezi ukakuta mtu aina ameokoka alafu anauza pombe, anauza bangi. Huwezi kukuta kitu kama hicho. Kwa hiyo Mungu hapingi biashara, lakini kama ni mtoto wa Mungu pia anafanya biashara, atakuwa anafanya biashara ambayo ni biashara inaeleweka. Ngoja uone kitabu cha Isaya 48. Nimerudi. Siku ile waliniweza watu wa mtandao, lakini leo nimerudi. Naomba ukae hapo usiondoke, na kuletea madude, sema madude. Haya, Isaya 48 na ule mstari wa 17. Biblia inasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto na maji, na haki yako kama mawimbi ya bahari. 19 Tena wazao wako wangalikuwa kama mchanga, na hao waliotoka katika tumbo lako kama chembe zake. Jina lake lisingalikatika wala kufutwa mbele zangu. Kuna kitu kinaitwa Mungu kufundisha upate faida. Na faida yenyewe anachokizungumza hapa kwenye mistari ya chini, japo wengine tulishia kusoma mstari wa 17. Unaona anasema hivi, ukiwa umefundishwa na Mungu namna ya kufanya biashara, hiyo biashara yako utaifanya itakuwa na faida. Lakini pia nafikiri jambo hili ili Sulemani alizungumza kwamba biashara yake mtu ambaye anafanya kwa hekima inakuwa na thamani zaidi. Nafikiri kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya 3. Ngoja nifungue hapa nikusomee. Biashara yake yapita kima cha marijani. Mtu ambaye anafanya biashara kwa hekima, ukianzia mstari wa 14, Mithali 3 mstari wa 14 anasema, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Yeye ana thamani kuliko marijani. Unaona, ukifanya biashara sawasawa na neno la Mungu, ukifanya biashara sawasawa na Mungu anavyotaka, huwezi kuinclude wizi kwenye hiyo biashara. Kuna watu wanalima mashamba kwa njia halali, hawaendi kwa waganga kuweka dawa kwenye hizo biashara na wanafanikiwa vizuri kabisa. Ila wewe kwa sababu ya ujinga na ile mizimu ya ukoo wenu, Na zile madhabahu za ukoo wenu zimekudanganya, unatumia dawa. Jisaidie kidogo na Mungu atakusaidia. Acha hayo mambo, usiende kwa mganga kutafuta dawa ili ufanye biashara. Fanya biashara kwa nguvu za Mungu. Mungu ni mwaminifu, anaweza kufanikisha hata kama kuna wachawi katikati hapo wanaofanya hizo biashara. Sasa angalia wizi huu wa biashara, hasa hizi za mtandaoni, nyingi kuna siri nyuma yake. Nifuatilie kwa makini utaelewa. Biblia inasema hivi kwenye kitabu hicho cha Isaya tulichosoma, Mungu ni Mungu anayekufundisha ili upate faida. Mungu akikupa faida, biashara yako itadumu milele. Na maandiko anasema hivi, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima viko kwangu. Heshima na utajiri mwingi uko kwa Mungu. Yamkini Mungu sawa hakutaka we ni mtumishi wa Mungu uende kwa mganga ili upate nguvu za kutoa mapepo na kugaragaza watu. Alitaka ukae ufunge tu alau hata siku 40, ajifunue kwako, uwe mhubiri mkubwa hata Afrika au Tanzania au hata dunia nzima. Lakini ukasema ngoja niende kwa mganga, ukakosea masharti ya Mungu, ukakosea maagizo ya Mungu. Na Mungu by the way hanaga masharti, huwa ana amri, ana agizo, tunaita ana agizo, ana amri, anaagiza, sawa eh? Ana amri na anaagiza, commandment. The God is a God of commandment. Yeye ana command, ana amri. Eh? Katika amri kuamrisha huko, anakuamrisha ufanye kitu fulani. Kwa sababu gani? Anakuwa anajua mwishoni kuna faida. Ndio maana anasema hivi, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo, kwa sababu wengi wanaoanza wanaweza akaanza vibaya, ndio, na hata watu wakawakatia tamaa, ila wanapokuja kumaliza wanamaliza vizuri. Sasa wizi wa biashara hizi za mtandaoni, wengi walianza vizuri, lakini sasa hivi wanamaliza vibaya. Nitakuexposia vitu ambavyo by the way utashangaa mwenyewe kwamba hivi inakuwaje. Twende. Uwepo wa biashara halali ni ishara tosha kwamba kuna biashara haramu. Kama kuna biashara halali mahali kokote, kuna biashara halali. Unaweza kuwa unauza tu hata kitimoto vizuri, lakini mtu akaanza kuuza miguu ya kitimoto. Kumbe ile miguu wewe unaona tu ni nyama, lakini kumbe ni miguu ya watu. Si unaelewa eh? Watu wanakula miguu ya watu. Mimi natoa kama mfano kwa sababu ni maisha ambayo tunayaona. Si unaelewa? Inakuwaje mtu unamlisha miguu ya kwato, yani kwato za panya? Eh? Unamlisha kwato za, hebu ngoja niache kwanza, nisiende huko. Nisikilize vizuri ambao unanitazama live. Hizi biashara unaweza ukaona unauziwa eti kachupa kadogo kanafanana na kidole hiki. Halafu naambiwa ni milioni 5. Halafu hii kazi yake kachupa ka milioni 5 haka ndo najiunga hiyo biashara. Unaenda kuibiwa. Sasa nitakuonyesha siri nyuma ya hao wajinga. Nisamee, nitakuwa natumia maneno magumu ili usijisikie vibaya. Maneno yangu magumu, nataka upone, usiendelee kubaki kwenye vifungo, kwa sababu dunia imejaa uovu na uchafu mwingi. Watu hawamheshimu hata Mungu, wanafanya biashara ambazo sio halali, wanaroga mchana, wanachawia usiku, hawalali, na wanageuza wakati mwingine wanafanya wengine kuwa misukule yao inawatumikia usiku na mchana. Nimekutana na kijana mmoja, mtoto mdogo tu, miaka 18, anasema miaka 15 analewa pombe kwa sababu aliwahi kukaa na mama ambaye alikuwa anamchapa fimbo. Yamkini huyu mama alikuwa hajaokoka, amerogwa, ana mapepo. Inauma sana. Sikiliza sasa, nitaongea mambo mengi na uende na mimi taratibu. Kwa hiyo uwepo wa biashara halali ni ishara kwamba kuna biashara haramu. Na hizi biashara haramu kwa macho ya kawaida unaweza ukafikiri ni biashara halali. Bila kuchunguza ndani unaweza ukafikiri ni biashara halali kabisa. Na unaweza usielewe kwamba hizi ni biashara haramu. Mtu anakuletea mafuta kwenye chupa ndogo unauziwa milioni 5. Hivi hivi kwa akili ya kawaida tu. Na akili yako hainunuliwi hata kwa milioni 5 yani. Hiyo akili yako hainunuliwi kwa milioni 5, ila ndo unauziwa kachupa kadogo kwa milioni 5. Niliwahi kusikia siku moja kuna bibi mahali fulani alidanganywa, akaenda kujiunga na watu wa QNet. Alivyojiunga nao watu, akaibiwa bibi mpaka sui nyumba alitaka kumfilisi wachukulie nyumba. Nazungumza vitu ambavyo ni vya asili wanavyovifanya watu nyuma ya biashara zao. Wanawaibia watu kijanja kwa kutumia nguvu za giza na uchawi. Unaweza ukaona ni wazungu wanakuja kutoka Marekani, lakini wale ni wazungu wamejibadilisha sura kwa nguvu za giza na uchawi. Wanachukua sura ya mzungu mmoja huko Marekani, wanakuja wanafanya concert, lakini ile concert ya uchawi. Angalia vitendo vinavyoendelea huko kwenye hizo biashara mnazozifanya. Angalia vitendo na mambo yanayoendelea kwenye hizo biashara. Utakuta wadada wanavaa viminiskirt, wadada ni wazinzi hatari. Halafu vikaka vinaambiwa fanyeni mazoezi, wanafanya mazoezi ya mwili ili kuactivate zile sperms kwenye miili yao, wawe active kwenye kufanya uzinzi na kufanya vitendo vya tamaa kama hizo. Sikilize vizuri, usije ukajiunga biashara ya QNet, Forever, sijui Forex, wala biashara yoyote. Mimi nakwambia kwa sababu niliwahi kufanya. Nilikuwa M Global, nilitaka kujiunga, nikataka kujiunga QNet, nikataka kujiunga pia Forex. Forex nilikuwa nakula hela. Siku moja nikiwa niko kwa baba kule Dar es Salaam, nafanya kwa siri tu, hata yeye alikuwa ajui.
Nimeingiza kama 50,000, nikajisahau dakika mbili, soko lake lilikuwa linapanda na kushuka, pressure ikaniingia, hela zote zikaisha. Ilishuka tu ile kitu hivi, kale kamshahara, maana kuna buying, sijui ile nyingine na selling and buying, nakumbuka tu hivyo vitips hivyo. Kwa hiyo mshahara unapanda, mshahara unashuka. Kama Roho Mtakatifu hajakuongoza kufanya forex, usifanye forex. Kama Mungu hajakwambia fanya forever, usifanye forever. Kwa sababu sio kila mahali unapoona mlango ni mpana umefunguliwa, basi unaruhusiwa kuingia tu kichwa kichwa. Mahali kwingine ukiingia hautoki mzima, unakatwa kichwa, unatoka kiwiliwili. Maana yake wanaondoka na akili zako na ufahamu wako, unatoka ukiwa zuzu. Ulienda una akili nzuri, unatoka ukiwa kichaa. Ni kama ambavyo tuliona ripoti ya ITV. Walitoa ripoti, na hicho kipindi nilikuwa nimerekodi audio, nimewafundisha watu kwamba msifanye biashara za mtandaoni. Na baada ya siku kama tatu mbili mbele hivi, nikakutana na mwanangu mmoja alikuwa anaabudu hapa kanisani. Akaniambia, mchungaji, nimekutana na hii video, hebu iangalie hawa jamani kama vichaa. Yaani wanalala sehemu ambazo zina mende chafu chafu tu yani, alafu wakiwaga wanapita mtaani wanavaa suti nzuri kana kwamba wana hela. Hao wote ni maskini, wanatapeli hela kwa nguvu za giza na uchawi. Nitakuonyesha hata huo uchawi wanaoutumia. Nitasema kwa sababu Bwana ameniambia, sio mimi. Ukitaka kupigana mimi unapigana na Bwana. Ukija kwa shari, Bwana ataondoka na wewe kwa heri, utaokoka. Sikiliza vizuri. Mtazamo wa Mungu kuhusu biashara ukoje? Kitabu cha Mwanzo 34 mstari wa 10 mpaka mstari wa 21. Mwanzo 34 mstari wa 10 na mstari wa 21. Mwanzo 34. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu ambaye hujaokoka. Huwezi kupata haya maarifa kwa kwenda Bible school. Huwezi kupata. Huwezi kupata haya mambo kwa kwenda theolojia. Huwezi kupata haya mambo kwa kwenda case studies, sijui ukasome sijui Bible studies. Huwezi kupata haya maarifa. Kasome kokote huwezi kupata. Haya, Mwanzo 34 mstari wa 10 na mstari wa 21. Maandiko yanasema hivi, Mwanzo 34 mstari wa 10 na mstari wa 21. 10 anasema, nanyi mtakaa nasi na nchi itakuwa mbele yenu. Kaeni na kufanya biashara humo, mkapate mali humo. Mahali kokote ambako Mungu alitaka kumfanikisha mtu, alimpa wazo la kufanya. Kwa mfano, alimpa wazo sawa, Nuhu amtolee sadaka ili lile agano la utajiri wa mifugo na wanyama ambao alikuwa nao kwenye safina usiondoke. Ndio maana unaweza ukashangaa simba ni mkali, ila kwa sababu Mungu alikuwa amesema, simba aliweza kuingia kwenye safina. Lakini pia haitoshi, wanyama wote na nyoka na nge na sisimizi na palale na madumadu na mende, wote waliingia mle, waliingia wote. Wana wasikiaga wale wa jamaa, nauza dawa ya panya, mende, kunguni na viroboto, wanapita mtaani. Akija kupulizia dawa ya mende, kunguni na viroboto ndani kwako, anakuja kuweka zindiko bila kujua, siri imefichuka. Kwa hiyo usikubali dawa ya mende, kunguni na viroboto aje ndani kwako kuanzia leo. Mimi natoa siri, si mnaficha mambo. Nimekuja hapa mimi kukuonyesha siri kwa sababu Roho Mtakatifu amesema. Wewe ukimsikia tu anapita mtaani, nauza dawa ya mende, kunguni na viroboto, alafu unamruhusu anaingia mpaka chumbani, anaona na unapolala. Yale madawa sio madawa ya kuua mende, kunguni na viroboto. Ndio maana kunguni hawafi, wataendelea kukugonga vizuri, unakuwa umeshapigwa zindiko. Kama una vitanda, vitanda vinaondoka. Kama una mali, mali zinaondoka. Wanalogaga kwa njia hiyo. Wewe omba hivi, ngoja nikuonyeshe, omba hivi. Mungu, hawa mende walioko ndani mwangu na kunguni walioko ndani mwangu uliwaumba wewe, waondoe. Halafu atakwambia nenda dukani kanunue dawa, kaulizie dawa ya mende uje upulize mwenyewe. Watakufa vizuri. Ila akija kupuliza huyo, nauza dawa ya mende, kunguni na viroboto. Halafu ngoja nikwambie, huyo huyo unayemuona yuko Nyashana, soko la Nyashana, ndio unayekutana naye Nyegezi. Wachawi. Mnawekewa mazindiko ndani bila kujua. Biashara za mtandaoni, wizi mtupu. Nisikilize vizuri. Utamwona mtu yule yule yuko Nyegezi, unamuona yuko Mkolani, yule yule, sura haitofautiani. Kwa sababu gani? Ni mchawi. Wanatumia nguvu za giza kujificha. Na unakuta sasa anapochukua 500 yako ndani, unashangaa hela zote ndani zimepotea. Anapochukua 100 yako ndani, unashangaa hela zote hazipo. Unashangaa mtumishi anipigiwa simu tu na mtu akanitapeli milioni 1. Ulifungua mlango, ulipigwa zindiko la nauza dawa ya mende, kunguni na viroboto. Mungu biashara yake haiwezi kumferisha mwanadamu. Mtu anaweza akauza mkaa kwa uhalali akawa tajiri. Anaweza akauza bamia kwa halali akawa tajiri. Ndio maana unaona watu wa aina hiyo ni maskini wa kutupwa, wanavaa masempere. Kwa sababu gani? Hela zao hawataki kuzionyesha. Ninakwambia watu wa aina hiyo wataanza kutubu mbele za Mungu katika jina la Yesu. Ninawapiga kwa moto katika jina la Yesu.
Upango wa Mungu ushawaka, watapigwa kwa jina la Yesu. Na kuna watu wanaibia nyumba za watu. Kwa mfano, ushai kusikia mtu alikuwa tajiri, ghafla tu anafilisika, nyumba inafilisiwa na benki. Ile nyumba baada ya kufilisiwa na benki anafukuzwa, nyumba inakuwa alitumia hela zake kujenga, nguvu zake kujenga, ila tu kwa mkopo wa kwenda benki tayari ameshadhulumiwa hadi nyumba, anauza hadi wana watoto. Uchawi mkubwa unatumika huko, nguvu za giza, wanashinda kwa waganga, tena wanakuandika na jina. Si ulijiandikisha mwenyewe kwenye kadi? Si ulisema mimi naitwa fulani fulani? Sawa. Kama jina lako halijasajiliwa kwenye kitabu cha uzima wa milele, rafiki yangu, utateseka sana. Hebu mwambie jirani yako hapo, kama hujaokoka utateseka sana wakati huu. Naomba niendelee. Mstari wa 21 34 nilikuwa sijamaliza. Hawa ni wana wa Israeli walikuwa wanapewa mawazo, na walipokutana na hao wana wa Shekemu, wana wa Shekemu walikuwa ni waabudu sanamu, lakini wao pia walitaka kuwaingiza mkenge kwa kuambia fanye biashara, ila Mungu alikuwa ameshaonya kwamba msiambatane na watu ambao sio wa kwenu. Unashangaa ni Mkristo unaenda kuwa dini ambayo sio ya kwako. Umejiingiza kwenye biashara ambayo ukitoka hapo watakugonolesha. Nielewe vizuri, usinione vibaya. Haya, 21 anasema hivi, watu hawa wana amani. Angalia sasa 20. Hamori na Shekemu mwanae wakaja langoni pa mji wao, wakasema na watu wa mji wao wakinena, watu hawa wana amani nasi, basi na wakae katika nchi na kufanya biashara humo, kwa maana nchi ni kubwa ya watosha, na tuwawekee binti zao kuwa wake zetu na binti zetu tuwape wao. Angalia siri moja hapa kwenye maandiko. Walitaka waoe wachanganye damu ili wakiomba watu maombi ya dunde, kwa sababu tayari wameshakuwa ndugu. Ndio maana uliona Mungu akajilipiza kisasi kupitia Simoni na Lawi. Walienda wakakatwa panga kama walivyo wale wanaume, wakaisha wote. Kwa sababu gani? Kulikuwa na maagano ya kiukoo na kifamilia ambayo yalikuwa upande wa Shekemu na Hamori yaliyokuwa anafanya kazi, na sharti ilikuwa ni kwamba huyu mtu alipaswa ili aje kuwa kiongozi abake binti ambaye ni bikira na abake binti ambaye ameokoka. Unashangaa tu binti umeokoka unabakwa. Hilo limetolewa kama kafara. Hizo damu zilizotoka wakati unabakwa imetolewa kama kafara kwenye ufalme wa giza. Alafu nashangaa huyo mtu aliyefanya hivyo anakuja kuwa kiongozi mkubwa, kumbe ulilogwa. Nashangaa tu wengine wanafanikiwa, wewe unanyong'onyea. Wamekupiga uchawi unaitwa bokomela, uchawi wa kiganga huo. Wanaenda kwa waganga wanaroga bokomela ya kisukuma hiyo, tena ile ile ambayo imetengenezewa kule chini ya bahari. Unagongwa hiyo, alafu nakuwa kawaida zuzu. Ni baba unashinda ba unalewa na watoto wako hawaendi shule. Pesa zako zinaishia tu kwa malaya, unanunua malaya kama huna akili nzuri. Kumbe ulikuwa profesa chuo kikuu ila umelogwa. Unaelewa vizuri? Haya, Mungu hapendi biashara, sio kwamba hapendi biashara, anapenda. Maandiko si amesema yeye ni Mungu akufundisha ili upate faida, sio hasara. Sasa shetani anakufundisha unapata hasara. Hivi inakuwaje unaitwa kujiunga na biashara alafu ndo unazidi kuwa maskini? Nitakuonyesha siri kubwa sana hapa. Ni ndogo tu, mimi sitaki hata kufundisha masaa mengi, lakini kwa maneno haya unanielewa vizuri. Mstari mwingine Yakobo 4:13. Neno la Mungu, Yakobo 4:13. Kama hutaki kuwa unasikia hizi hekima kwa kuja kanisani, utakuwa unanisikia online. Kokote nimeamua kwa gharama zozote Yesu atalipa hata bando. Na tunaomba neema ya Mungu atupe kamera kubwa kubwa. Tuwe tunakwenda live mchana, usiku, asubuhi, jioni, tuwe tunashinda live tu. Wewe niache kulala na mke wangu nyumbani nije live tu muda wote. Njoo kanisani Jumapili. Sawa eh? Ukitaka kunisikia nifuatilie live, lakini pia njoo Jumapili. Itakuwa baraka. Hautanisikia kila siku, utakuwa unanisikia siku za ibada tu kama hivi. Bwana amesema wafundisha watu wafungue akili zao, wanalogwa bila kujua. Nyimbo za watu wa zamani zilikuwa na hekima sana. Wajinga ndio waliwao, wajinga ndio walio, mnaliwa vibaya mno. Umelala usiku, jamaa anakuja analala na wewe nyuma. Umekuwa shoga muda huo. Kuanzia muda huo asubuhi unaanza kujisikia tu hamu ya kuwa shoga. Umechawiwa usiku mzee, sio wewe. Na hiyo biashara unayoifanya kama hukumsikia Mungu, umepewa hiyo biashara na shetani. Kuna watu wanauza miguu ya kuku mtaani. Muda mwingine hiyo miguu ya kuku sio miguu ya kuku. Mnauziwaga miguu ya kunguru. Mnauziwaga miguu ya panya, mende, kunguni na viroboto. Muelewe vizuri, muwe na akili kama watu wa ufalme wa Mungu. Sisi hatuko gizani, tuko nuruni na tunatoa siri za ufalme wa giza. Kama kuna mchawi yoyote anayesikia sauti, moto wa Mungu mpige katika jina la Yesu. Haya, Yakobo sura ngapi? Ya 4:13. Yakobo 4:13. Unajua anasemaje? Yakobo 4:13 anasema hivi: haya basi nyinyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida. Angalia, Mungu biashara yake yoyote ina faida. Biashara ya Mungu yote ina faida, ila biashara ya shetani ina hasara.
Ngoja nitoe kidogo. Haya makampuni niliyokutajia mwanzo yana uchawi huu. Ukienda kwenye ile biashara, kwanza utaanza kuwa na tamaa ya magari. Si unakuta magari pale wamepaki yale magari, kuna mmoja anakuwa ametoa kafara hata ya mama yake, yuko na gari pale kwenye kale ka kampuni, sawa eh? Ametoa kafara ya nani? Ya mama yake. Sasa huyu mtu wakati akiwa ametoa hii kafara ya mama yake, akiwa yuko mahali pale, hii kafara hii, nisikilize vizuri, hii kafara hii inakuwa imeshampa kigezo cha kuwa tajiri, anakuwa na kagari. Ukija pale wewe ndio unakuja kujiunga mara ya kwanza, kwanza unaambiwa si pale uchawi tu ndio unaendelea. Ili kuanza kujiunga na hii biashara lazima utoe 50,000 kwanza. Na unafikiria kweli 50,000 ni rahisi kupatikana? Unasema haya majamaa yana hela kweli, na anapopiga suti hivi, ngoja na mimi nikachukue 50,000 nyumbani. 50,000 kitu gani? Unakuja unaleta. Wakati hiyo 50,000 kama ungenunua gunia la mkaa, ukanunua magunia ya mkaa labda kutoka Ukerewe, ukanunua magunia ya mkaa kutoka Ukerewe, gunia moja la mkaa Ukerewe ni 15,000. Ukasafirisha kwa maji mpaka hapa Mwanza, gunia moja unakuja kuuza 60,000 mpaka 70 sometimes kama unauza rejareja. Sasa kwenye huo mkaa ungepata faida, ila unaibiwa na shetani ili wewe uwe mzalishaji, halafu unaibiwa. Sasa hivi hakuna uchawi ule wa zamani kwamba utakuwa unapotelewa hela. Wanakuibia kwa saikolojia hiyo hiyo. Naelezea biashara ambazo zinaendesha kwa namna hiyo. Kwa unakuja unajiunga ile kampuni, ukiwapa hela zao ndio unakuwa unatoa sadaka ya kujiunga. Wewe si una uwezo wa kutoa muda huo mama yako. Wao wameshatoa mama zao, ndio maana wana magari. Halafu utakuta wanakushawishi, wanakushawishi, wanakushawishi. Halafu wanakuja kukuuzia takataka. Wanakuja kukuuzia sumu. Hiyo sumu ukija ukainywa unakufa na wewe unakuwa kafara. Alafu unaambiwa kabisa kamuuzie hivi mama yako ulisema na kisukari eh? Kamuuzie mama yako anywe. Ukaenda kumuuzia mama yako naye anakufa. Mnatolewa kafara kwa njia hiyo. Mjiangalie, msifanye fanye tu biashara. Yesu yuko hai na yuko anatulinda. Atakulinda wewe mbali na QNet, atakulinda mbali na uovu wao. Hata kama akisema wafanyeje hawataweza katika jina la Yesu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, hawatakuroga na hutakufa katika jina la Yesu. Kwa watu wamerogwa kwa sumu. Unashangaa eti ulikuwa huna pressure, ulivyonunua yale madawa ndo ikaongezeka pressure. Piga mazoezi nyumbani, piga push up, tembea, zunguka, omba huko unakimbia mbio, nenda fanya mazoezi kutengeneza mwili wako. Hatuishi kwa madawa, tunaishi kwa neno. Biblia imesema hivi, mtu hataishi kwa mkate tu bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. As long as neno linatoka kwenye kinywa cha Bwana litakufanya uishi. Kwa mfano sasa hivi kama ulikuwa kwenye hao makampuni, toka. Anza kuwekeza kwa Mungu. Nitamaliza vizuri huku mwishoni nikiwa naelezea sasa namna gani unaweza ukafanikiwa ukiwa ni mtu ambaye unampenda Mungu kweli kweli na sio kuendelea kucheza na biashara za kipumbavu hizi. Nenda mjini kanunue mashuka, anza kuuza mtaani, kopesha, watu watakulipa hela. Si umempa shuka, umemstiri baridi, anayekustiri wakati wa njaa, eh? Anayekustiri wakati wa shibe anaweza kukustiri pia wakati wa njaa. Anayekustiri wakati wa njaa, wakati wa shibe anakupa bure. Sio, unaelewa vizuri? Kopesha, upitisha mashuka mtaani, waambie tena kwa bei, kama umenunua kule 5,000, wewe njoo uuze 10,000. Wewe si umeenda mjini bwana, umetumia gharama hapo, muibii unampa ni mali kwa mali. Na hizo ndizo biashara ambazo zitakuwa na faida kubwa nyakati hizi. Biashara za kuweka 50,000 ili upate milioni 5 hazitafanya kazi. Nakumbuka juzi nilikuwa nahubiri mtaani, nikasema kuna mtu mmoja alikuwa ameshika yale makablasha ya kubetia yale. Nikamwambia hivi, wewe unaye beti, ukipata milioni 500 nipo pale kanisani, njoo nikupe hizo milioni. Hivi unafikiri mchawi ni mjinga eti akupe utajiri ili usiendelee kumletea hela? Wanaobeti wote wamerogwa. Ndio maana waachi kubeti. Ndio maana waachi kumpelekea muhindi. Na unasema muhindi leo nimemweza. Yaani yeye ndo anaamua matokeo, wewe huamui matokeo. Anaamua akupe leo au asikupe. Huyo ndo muhindi sasa, mchawi. Nasikia vizuri? Mchawi. Kama huwezi kumuelewa Mungu kwa namna hii, basi endelea kubeti uwe maskini. Kuna watu wamejenga ni vile tu, yani tu ni kama Mungu alisema haya, hili li mwanangu nalo lilijinga kweli, nimebeti muda mrefu, acha tu huyu muhindi leo nimchanganye na yeye alipatie kidogo. Ila toka umekula milioni 10 mpaka leo hujawahi kula. Unanyolewa hadi nywele, unaliwa hadi unajikuna. Unaelewa? Acha kubeti, au ni mamichezo ya kichawi ya gizani hayo. Tukiwaambia kwa njia rahisi mwe mnaelewa. Mungu akikufundisha biashara yote lazima iwe na faida. Ehe, umesikia eh? Umesikia? Umesikia? Naomba aongee tena. Huyo ndo mtu ambaye anaenda kufanya mazindiko kwenye nyumba zenu. Ana dawa kutoka kwa waganga, hana dawa za kuua mende, kunguni na viroboto.
Na wanapita kila siku ili kuendelea kufanya mazindiko. Ndio maana toka wameanza kupulizia hao madawa, kunguni hawafi, hawafi mzee, ndio wanaongezea kunguni, wananyonya damu yako. Maana yake wanaleta tumisukule kwa jina la kunguni, ili tuje tunyonye damu yako vizuri, tukunyonye vizuri. Ndani kwangu hakuna kunguni, ninakuombea na wewe kwako kusiwe na kunguni katika jina la Yesu. Ndani kwangu hakuna kunguni, hata kwako hakutakuwa na kunguni katika jina la Yesu. Sema siri zinafichuka. Kwa hiyo uwepo wa biashara hizo ambazo ni haramu inathibitisha pia kuna biashara halali. Sasa nirudi kwa wale wafanyabiashara wa mtandaoni. Hawa wa mtandaoni, kubeti ni mtandao pia, watu wanauza QNet ni mtandao pia, consumerism sijui, wote wametunga tu. Hizo ni biashara ambazo ni shetani ndio ambaye amezianzisha akaziweka kwenye maisha ya wanadamu. Na by the way, ngoja nikwambie, usiwachukie wao, ila ni shetani ndiye anayewatumikisha. Wanatumikishwa na shetani kwenye huo uchawi na nguvu za giza, wanatumikishwa na mapepo, wanatumikishwa na maroho ya kuzimu. Nitakuelezea vizuri jinsi mfumo wa hizi biashara za online jinsi zilivyo. Kwa hiyo kwenye biashara ya Mungu hakuna hasara, ila kwenye biashara za shetani zina madeni. Ngoja nikwambie, mtu anaweza akasema hivi, nataka kubeti nipate milioni 5. Anaenda anabeti, lakini amekopa hapo 50,000 kwa mtu, anatengeneza deni. Kwa hiyo atapata roho za madeni, sawa? Ndo anaanza kupata hasara zaidi. Alafu kuna biashara mfano kama hivi vikoba, sijui SACCOS na nini, vyote hivyo ni viaidia vya shetani. Mungu alikuwa na namna ya kumwambia mtu awe anatunza akiba, lakini pia kuna kitu kinaitwa supernatural provision ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya watoto wa Mungu, maalum kwa ajili ya watoto wa Mungu, maalum kwa ajili ya watoto wa Mungu, maalum kwa ajili ya watoto wa Mungu, supernatural provision. Mimi sometimes hata siwekagi akiba, lakini nikisema baba, nimeishiwa chakula, anakuja mtu analeta hela. Ukitaka hivyo okoka. Kama uokoki utaendelea kuwa maskini na QNet watakula, watalamba hela zako vizuri. Hemu angalia, anakutwa maskini kabisa, mama ambaye yuko kijijini, wamemuona ana ng'ombe sita, wamepigia hesabu ng'ombe moja milioni 1 moja au 500,000 500. Wanamwambia ukiuza hizi ng'ombe zako, ukija kujiunga na hii biashara utakuwa milionea baada ya miezi kadhaa. Halafu baada ya miezi awe milionea, baada ya muda awe milionea. Sasa ngoja nikwambie, hii idea waliiba wapi? Fungua kitabu cha Yohana. Hii idea hawa wachawi na wanaotumia nguvu za giza waliiba wapi hii idea? Hii idea waliiba kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 16. Tunafichua siri za shetani na wachawi wote wanaofanya uchawi, wanaologa usiku na mchana kwa kutumia vitabu vya dini, kwa kutumia madawa ya kuzimu, wote hao. Angalia kitabu kile cha Yohana sura 3, waliiba hiyo idea huko online businesses, waliiba hiyo idea huko. Ndio maana mtu akija na idea hiyo sikubali. Waliiba idea kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 16. Idea hiyo iliibiwa hapo. Yohana sura ya 3 na mstari wa 16. Hii idea waliiba hapa kwa sababu gani? Biblia inasema hivi, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa Mungu ndiye Baba, aliutoa mtaa Yesu. Halafu bidhaa ni sisi tunaonunuliwa kwa damu. Si unaelewa eh? Sasa hawa watu wanakuambia hivi, wametoa hii idea hapa, hata kama hutanielewa, naamini siku nyingine utanielewa. Wametoa hii idea hapa, wanakuambia ukitaka kujiunga na kampuni njoo na mtaji capital. Capital sisi tunayo. Biblia inasema njoni mnunue bila fedha. Tuna capital inaitwa nani? Yesu. Yesu ndio mtaji wetu kwenye haya maisha hapa duniani. Is our only capital. Yesu ndo mtaji, ashatolewa kama mtaji, kama sadaka. Kwa hiyo unaambiwa leta milioni 5, unatoa sadaka. Hiyo sadaka si umeitafuta kwa nguvu zako, kwa jasho lako, na hizo hela zinakuwa zinatoa jasho lako na harufu yako. Wanaenda wanaziambia hivi, nyie hela, kwa sababu ameamua kuja mwenyewe kwa kupenda, tumemshawishi asije akapata hela zingine tena, bali ataendelea kutafuta hela ndogo ndogo anazozipata na anazileta kwenye kampuni. Ndio maana kuna mtu toka ameanza kujiunga kwenye hiyo kampuni mpaka leo hajawahi hata kufikisha milioni 5 kwenye akaunti yake, ingawa alipeleka milioni 5. Na wanakuambia wakiwa wanaongea sasa, kwa sababu tunawasikia hata wakiwa wako mbali, wanakuambia nshamba mno hiyo, wanakuambia nshamba mno hiyo. Maana yake akisema nshamba mno hiyo, anamaanisha mshamba huyu. Wanakuona mshamba, huna kitu. Na sasa angalia kwenye hizo nyumba anazopanga, mfano hapa hapa Mwanza kuna nyumba nyingi sana wamefanya huo ujinga, wamepanga nyumba nyingi, alafu nakuta anaishi nyumba za kifahari sana na yanaendelea kula maisha ya watu, majinga majinga fulani hivi, yanaloga watu tu, yamekaa kwenye nyumba za maana, halafu wewe ambao ulipaswa uwe tajiri ushachukuliwa hadi nyota yako kwa sababu ulijipeleka mwenyewe. Kwa hiyo anakuambia hivi, sisi huku kwa Mungu ni uvune watu ulete kwa Yesu.
Uwe na maisha mazuri, uishi milele, uwe na faida. Ndivyo ilivyo kabisa. Na wao wanakuambia ili ukitaka kufanikiwa ulete mwingine. Unayemleta ndo unakuja kuleta sadaka nyingine. Hawakwambii ulete sadaka nyingine. Ulete hela. Wanakwambia lete mtu. Ukileta mtu ndo anakupandisha viwango. Sasa mpaka unakuja kukamilisha zile hatua zote, ushajiunga Freemason tayari. Unataka kutoka uwezi. Unasema sasa mimi mbona hamkuniambia mapema? Kumbe nilikuwa ninamtoa mama yangu nilipokuwa natoa ile 50,000. Kumbe nilikuwa namtoa bibi yangu nilipokuwa namleta huyu ndugu. Wanakuambia ndo ilivyo hivyo. Alafu najikuta ushajiunga Freemason bila kujua. Kwa nini kizazi cha sasa hivi wajinga ni wengi? Yaani vitoto vya mtaani ni vingi mno, kwa sababu uovu unasambazwa hata kwa kulala. Mfano wote wanaoenda kuzini na makahaba, ukitoka pale umelala na kahaba wa stendi, unakuwa umetoka na roho ya umaskini. Maana yake kila siku wewe, wale makahaba wale ni watoto wa watu waliofugwa kwenye majumba yao. Ndio maana huwezi kumuona kahaba uliyelala naye usiku, huwezi kumuona mtaani anatembea. Yule ni pepo amefugwa, ni msukule. Kwa mnalala na mamisukule ya watu. Mnaenda kulala na malaya stendi, huwa mnaenda kulala na mamisukule ya watu. Mnalala na misukule ya watu walioifuga ndani. Inaonekana kuanzia saa 12. Ikifika tu saa 12 ndio inaanza kuonekana. Na inaonekana mizuri milembo fulani hivi. Hayo ni mapepo kutoka kuzimu. Kama ni baba huko kwenye ndoa, rizika na mke wako. Acha ujinga. Unaenda kulala, unafanya biashara za watu za kuzimu. Unafanya mabiashara ya shetani. Kuanzia leo acha mara moja. Acha kwenda kufanya uzinzi. Kuna mzinzi mmoja amekuja hapa akakuta vijana wangu wanakesha, amejibadilisha sura, akawa anajigaragalisha chini hapa. Nilifika nikamtoa pepo, nikamrudisha aliko. Na kuanzia leo hataonekana tena mahali hapa katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Wewe usije ukarudi tena, ukirudi na kuua, labda uje uokoke. Mnaogopa kifo na mimi nawatishia kwa kifo. Ukirudi uje uokoke au weza ufe. Mnalogaloga tu ovyo. Kuna watu hawalogeki. Huwezi kumloga mtoto wa Mungu. Kuna watu mmewaroga wamekuwa wazinzi na makahaba huko. Tumepata hasira ya Mungu, lazima tuseme kweli. Na Mungu ananiambia sema mwanangu. Unaelewa eh? Haya, mtu unakopa kwenye kampuni hiyo hiyo ambayo ulikuwa unawekeza kama akiba. Ukishakopa ndo unazalisha madeni zaidi. Halafu wanakuwa na watu wao watakusumbua mpaka nyumba utauza, na kutamkia hautauza nyumba yako katika jina la Yesu. Uchawi leo umegundulika. Hautauza nyumba yako. Kwa hiyo hii hadi ya kuleta mtu alitoa hapa. Biblia inasema hivi, kila tawi linalozaa hulisafisha sana. Mungu ananiambia niishie hapa kwa hizi dakika chache, lakini kwa haka kashule ka muda mfupi utakuwa umeelewa. Ni dakika ngapi hapo sana?
32.
32. Kwa hii shule fupi mimi naomba niishie hapo, utanitafuta kwa muda wako ili nikusaidie. Sasa ngoja nimalizie kipengele cha kwamba jinsi gani Mungu anaweza kufanikisha kanuni ambazo zinaweza kufanya utajirike. Cha kwanza ni kutoa kwa Mungu kwa uaminifu. Watu wengi ni maskini na wanakuwa maskini, wanaendelea kuwa maskini kwa sababu hawatoi hela zao. Mungu alipotaka kumfanikisha Ibrahimu alimwambia leta Isaka tumchinje. Alafu ngoja nikwambie, hata alipompeleka Isaka achinjwe, hakuchinjwa. Aliletewa mwanakondoo. Alichokuwa anajaribiwa, alikuwa anajaribiwa moyo wake. Mungu aone, je, huyu mtu huyu moyo wake unanipenda kweli? Maana asije akawa tu anasema ananipenda, kumbe anapenda hela anazompa. Anapenda hawa ng'ombe niliyompa. Ngoja nimjaribu kwa mwanae. Kitabu cha Mwanzo sasa 17 mstari wa 22 mpaka mstari wa 17 mpaka 22. Unaona Ibrahimu anamchukua Isaka anampeleka kule kwenye mlima. Nafikiri ni mlima wa Moria. Mwanzo 22. Anampeleka kule mlimani. Nafikiri ulikuwa ni mlima Sinai. Ngoja nisome vizuri nipate idea, kwa sababu yote hayo yanakuja kama mafunuo. Nisikilize vizuri. Mwanzo 17 mstari wa 17, ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake amezaliwa mtoto? Okay, twende 22. Mwanzo 22. Hapo kwenye sura ya 17 ndo alipokuwa anapokea taarifa kwamba atazaa mtoto kwa sababu tumbo lake lilikuwa limekufa. Wewe ngoja nikwambie, hata kama biashara yako imekufa kiasi gani, Mungu akikupa wazo la kufanya biashara, hata kama ni kuuza nyanya, utafanikiwa. Ndio maana hawa ambao mnaona makuneti wanaendelea kuwa mazuzu, wanaendelea kuwa hawana akili na wanaendelea kukaa kwenye hao majumba kwa sababu wameaminiwa na waganga ambao hawajagi mjini. Na hao waganga, kila huyo mganga kama yuko mganga anayewapa hizo dawa Bokamira, sijui anawapa dawa gani, wote hao waganga wanakufa katika jina la Yesu. Hawataendelea kuchafua maisha ya watu. Kama mganga, waganga kwa nini hawakaagi mjini? Hawakaagi mjini kwa sababu wakikaa mjini wataonekana wao ndo wanawalogaga. Kuna watu ambao huwezi ukaja kuniloga nisikuone, nitakuona hata kama ukija kama mende, nitakukamata, nitakupiga na utakufa.
Wewe njoo kwa sura yote, hata kama uje kama panya, nitakukamata panya, nitakubanika, nitakutafuna. Na nielewa vizuri. Wewe njoo hata kama ni mganga unalala baharini, hata kama umeenda kuzimu, umeambiwa, unaambiwa sharti kalale kaburini umuue mchungaji. Kuna watu wameiba bango hapa kanisani. Niliwaambia waache tu waibe. Na nimetafuta hilo bango kwenye vyuma chakavu kote nikakosa. Kumbe limeibiwa na wachawi bwana. Wameenda kulichawia. Cha moto wamekiona. Mrudie tena. Mtakiona. Mrudie tena. Tunaweka bango pale, muibe tena. Wachawi wa mji wa Nyegezi. Kwa jina la Yesu. Yesu ameshaamka. Serikali haiamini uchawi. Sawa eh? Kwa hiyo hata ukipeleka hii kesi popote hamna uchawi. Na sijataja mtu. Mtanishtaki kwa namna gani? Yesu anakutetea na atakupigania, na wewe nakuombea uokoke leo. Yesu anakupenda. Mimi si kama nakuchukia mchawi. Yesu anakupenda. Kuna wachawi wanakuja sana. Mfano jana hapa tulikuwa na shida ya mtandao. Live ilikuwa haieleweki. Mara ukungu, mara vumbi. Kamera ni nzuri sana na siku za nyuma nimekwenda vizuri. Ila kulikuwa na wachawi wengine walinaswa na waangalia tu. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, acha kuwafungua, fundisha neno. Nilivyokuwa nikifundisha neno, ibada mpaka tuko tumemaliza tunajiandaa kufundisha neno, nisimame madhabahuni. Tulikuwa watu 75. Mpaka ibada inaisha tumemaliza saa 9, hata watu hawajui kama ibada imeisha muda huo. Watu wanaondoka hapa ibadani, tumebaki watu 50. Kwa 50 ndio wa Mungu kweli. Wale 15 wengine ni wachawi. Nimeshasema hivi, mchawi hawezi kukaa kwenye ibada yangu hata moja katika jina la Yesu. Huwezi kuja mchawi ukakaa humu, nitakuumbua tu. Hata kama ukijificha kwenye uvungu wa kitanda nitakuona. Jinga wewe, uje urudie tena, nitakupasua kichwa. Na haya, angalia. Angalia, hawa watu wanarogwa hivyo. Kwa hiyo ukitaka kushinda kwenye dunia ambayo ina wachawi na waganga na wanyonyezi wanaonyonya maisha ya watu, unavikuta tu ni vibibi vibibi vimejazana mtaani huko, kumbe ni vichawi. Vinafagia mazingira, kumbe vinafagia za watu. Wajinga nyinyi, mrudie tena, nitawakata kama panga ya Yesu. Na waonya msije mkarudia. Mkirudia mnakufa wote. Nyie mabibi mnaofagia barabara. Mkirudia na wachinja. Yesu yuko hapa na analitunza hili kanisa. Biblia inasema hivi, napajua mahali ukaapo, shahidi wangu mwaminifu. Ningekuwa nakaa hapa alafu na shetani anaendelea kuwepo, nisingeendelea kuhubiri. Shetani hayupo sasa hivi, ameshang'olewa kwenye mji wa Nyegezi. Wanaokuja kufanya wanafanya marudio, na chochote kinachofanywa kama marudio, kama cha kwanza kilifeli, hakitafanikiwa tena. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa kamwe. Kuwa mtoaji kwa Mungu ili utoke kwenye umaskini. Cha pili, huwa unapenda ibada. Tunapita huko mtaani kila siku tunahubiri, okoka, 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 okoka. Mnafikiri tunaimba, mnafikiri tunatania. Unaweza ukakuta kabisa kama ni mchungaji una nguvu za Mungu. Kila siku sadaka zako ni 200 kanisani. Hamna kupanda uchumi kwa sababu kuna machawi yanakuja kwenye sanduku la sadaka anakuibia. Malaika hawatakuibia mchungaji huko uliko katika jina la Yesu. Bwana amewaona na anafichua siri zao. Naelewa vizuri. Kwa hiyo kuwa mtoaji kwa Mungu. Cha pili, upende ibada. Mtu mwenye ibada na Mungu hawezi kuwa maskini. Kornelio alikuwa anampenda Mungu na alikuwa anafanya ibada. Kitabu cha Kornelio, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Anasema hivi, palikuwa na mtu katika nchi moja, alikuwa jina lake akiitwa, alikuwa anaishi Kaisaria. Jina lake alikuwa akiitwa Kornelio. Mtu huyu alikuwa ni akida lakini mwaminifu, alikuwa anampenda Mungu na alikuwa akimfanyia Mungu ibada siku zote. Sasa hivi hatukwambii ufanye ibada nyumbani. Kwa mambo yote haya niliyokuambia, kama huji kunisikiliza mchungaji wako, unaweza kukwambia nani wewe mshirika ambaye uombi hata lisali moja? Huna hata usomaji wa neno, unasikiliza neno nikiwa live tu peke yake, huji ibadani. Kuanzia Jumapili ijayo ni kuone ibadani, unayenitazama live ni kuone ibadani. Kama uko Mwanza, kama huji ibadani utaendelea kurogwa na hao wachawi wa mtaani kwako. Wataanza na kunya mlangoni kwako mara hii. Si wamekasirika kwa sababu siri zao zimefunuliwa. Mimi hawanilogi, ila wewe ndio wataendelea kukushughulikia kwa sababu upendi ibada. Utaendelea kuwapelekea hela zao. QNet, QNet, forever, forever. Uchawi mkubwa huo. Na wanaloga mpaka kisayansi. Wanakuja hadi wazungu kutoka Marekani. Ngoja nikwambie, safari zote wanazofanywaga wanaenda Dubai. Huwa wanaendea Dubai kwa nyota yako. Na wanaenda Dubai kwa nyota yako. Ngoja nikwambie, kama Mungu hajataka ufanikiwe ukiwa Dubai, hautafanikiwa Dubai. Ila kuna watu ambao wanajua, kuna watu ambao wanapaswa kufanikiwa wakiwa Dubai. Wanachukua nyota zao wanaenda kufanikiwa wao Dubai. Halafu wewe unabaki Tanzania.
Mpaka leo unauza supu ya kongoro unauza supu ya kongoro ya ng'ombe mpaka leo na ufanikiwi. Kuna watu wanauza chapati wamejenga. Kuna watu wanauza maziwa wanajenga nyumba, ila wewe na chapati zako na maandazi na vikorombwezo hivyo unavyofanya ufanikiwi, kwa sababu huna Mungu wala shetani huko katikati. Kaa na Mungu, mtolee Mungu, mfanyie ibada. Fanya ibada kwa Mungu. Hiyo Matendo ya Mitume sura ya 10 imezungumza vizuri, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5 inaeleweka vizuri. Lakini pia jambo lingine linalofanya wewe Mungu akufanikishe ni kupenda neno lake na siri zake. Mimi sijasoma haya Bible school, nimesoma kwenye neno. Mungu amenifunulia mafunuo yake. Penda neno la Mungu sana. Kama usomi neno unakuwa gizani. Biblia inasema hivi, neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Unapokuwa na neno linakuongoza ufanye biashara gani, biashara gani usifanye. Unapokuwa na neno linakuwa linakuambia hii biashara usifanye. Kwa mfano, kuna watu mimi wanakuja kwa sababu na neno, najua kabisa huyu ni adui, siwezi kumpa pesa, nakataa. Ila wewe kwa sababu huna macho rohoni, anakudanganya, njoo tukutane huku mchungaji asituone, nichukue hii hela uje niende nikafanye biashara. Ndio pesa yako inakuwa imeliwa. Baada ya hapo hautakuja kuiona hela yako. Na anakuambia baada ya miezi 6 nitakuja kukupa milioni 7. Na wasema hivi, waliokuibia pesa kwa njia hiyo wanazirudisha kwa jina la Yesu. Hata kama alikimbilia nchi za nje, kwa mamlaka ya jina la Yesu na watoa huko katika jina la Yesu, walete hela zako mapema. Ninamwamuru yoyote aliyechukua hela zako anazileta kutokea mbali. Kama pia unacheleweshewa pesa zako za milasi, hizo pesa zinaletwa katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus Christ. Angalia, Mungu akiona moyo wako wa utoaji, akiona moyo wako wa kupenda neno, akiona wewe ni mtoaji, unapenda ibada, anakuanza kufanikisha. Na hizi kanuni watu tukiwa tunazizungumza huwa anafikiri tunatania. Mimi niliwahi kusema hivi, wote wanaonitazama baada ya miaka kadhaa hapa mbele mtaona gari zitabaki nje hapo, gari zitakuwa zinapaki hapo nje, watu watakuwa wanapaki magari yao, watakuwa wanakuja na hali ya V8 zitakuwa zinapaki hapo, wanakuja kusikiliza neno kwa mchungaji ambaye anasoma neno na kuomba, hajawahi kutoa kafara iza ya mbuzi au ya kondoo kwa mganga yoyote Tanzania na duniani kote, bali maisha yake ni kufunga, kuomba na kusoma neno na kutoa sadaka nyingi. Acha ujinga, umepumbazwa na watu wa mtaani, umepumbazwa na jamii. Fanya biashara, piga kazi sana. Kuna watu hawapigi kazi sana lakini wana hela, ila wewe tu mshamba, mshamba wa video, kama anavyowaambia yule mchekeshaji mtandaoni, mshamba wa video wewe. Acha ushamba, njoo kwa Yesu. Kwa Yesu kuna ripa. Unamwona mtumishi wa Mungu Masanja mkandamizaji, alikuwa anachekesha lakini hakuwa anachekesha yeye. Mungu aliamua ampe hicho kipaji ili akitumie baadaye kwenye Injili. Sasa hivi kanisa lake linakuwa, watu wanamjua Yesu kupitia Masanja mkandamizaji. Yule ni mtumishi wa Mungu. Unaelewa vizuri? Wewe muite tu Machanja, sio Masanja, mchungaji Masanja. Na tena ashajiita askofu, Askofu Masanja. Unaelewa hilo? Usidharau watu, okoka. Jambo lingine ambalo linaweza kufanikisha, maombi. Penda maisha ya maombi. Unatusikia asubuhi tunaomba hapa, njoo uombe. Hata kama ni mchawi tu, njoo niambie mchungaji, aisee nilikuwa naroga, leo nimeacha, naona naanza kuomba. Sitakusema hata mtandaoni. Umeona hapa nimemtaja fulani fulani mchawi? Hapana. Mimi naelezea tu. Hata kama angekuwa ni rahisi ndo mchawi, siwezi kumsema, namwaibisha. Nikimwaibisha si atanikamata. Mchawi yote ukimwaibisha lazima akukamate. Kwa hiyo siwezi kusema. Rais ni mzuri na watu wote unaoishi nao ni wazuri. Na Biblia imesema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Mimi nina amani hata na mchawi, na akija hata kama amekuja nyumbani kwangu nampikia na ugali anakula. Kama ni nyama na kuku namchinjia, nachinja kuku anakula. Na Biblia kwa sababu imesema ukiwafanyia hivyo maadui zako ndio unawafanyia wema, ili kuwaparia makaa. Akila yule kuku akifika nyumbani anaanza kumsikia anawika tumboni. Yesu alikuwa amepanga aje akuroge. Badala ya kukuroga yeye ndo atakuwa amerogwa. Kuna maandiko huwa anasema mashimo aliyokuwa anakuchimbia wao ndo watatumbukia. Sikilizeni hizo nyimbo. Watu wa zamani walikuwa wanaimba nyimbo za Injili. Sasa hivi tuna watu waimbaji ambao ni ovyo. Wanaimba manyimbo ya ovyo. Gospel, gospel wapi? Sio gospel. Sio gospel, hiyo ni gospel. Gospel. Yaani wamebadilisha kutoka kwenye gospel kuwa gospel. Ni sawa kabisa. Waimbaji wa sasa hivi wa Injili hawaimbi gospel, ila wamebadilisha kutoka kwenye gospel kuwa gospel. Wana gospel. Ndio maana kuna wale manyimbo unakuta eti mfano natoa kama mfano wa nyimbo, wale watakaofuta machozi na mimi nani nene nene na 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 na. Unachamba watu wewe. Imba nyimbo za ibada, sifa, kuabudu. Kwa mfano nikuimbie wimbo mmoja wa sifa mzuri sana.
Ninaupenda. Anaimba mtumishi wa Mungu Goodluck Sandi. Amen. Haleluya. Amen, amen. Haleluya. Anaimba na mke wake, binti yake mzuri, na wana kanisa lao huko. Ukitaka nikuelekeze kama huko Arusha au Moshi, nitakuelekeza. Wako hai huko Kilimanjaro. Imba nyimbo kama hizo. Acha kuimba yaani sasa hivi gospel songs are now gospel. Ni masengenyo. Unaona mara mwimbaji huyu amegombana na mwimbaji huyu, mwimbaji huyu amegombana na mwimbaji huyu, sijui huyu kamtoa huyu. Yaani mastori tu ya ovyo ovyo kwa sababu watu hawana ibada. Ngoja nikutajie walau waimbaji watano ambao unapaswa kuanza kuwasikiliza. Waimbaji wa nyimbo za Injili. Msikilize mtu mmoja anaitwa Ombeni, Ombeni, Ombeni. Msikilize huyo mtu. Lakini kulikuwa na mtu ambaye sasa hivi simuoni kama anaimba, Munisi. Alikuwa anaimba nyimbo za Injili vizuri. Kuna mtu mwingine wa zamani anaitwa Fanuel Sedekia. Msikilize huyo baba. Nyimbo zake zina upako. Nikianza kuimba hapa naweza nikaanza kububujika sasa hivi tu kwa sababu nyimbo zilikuwa na roho. Ila ngoja nianze kuimba. Wale watakao nifuta machozi na mimi, unaanza kusikia ndani hasira na yule aliyekutukana jana. Mpaka mnagombana kazini. Ngoja nitakuonyesha mama fulani. Hujui kama ambavyo nafungaga kanga, unielewi kwa sababu unasikiliza manyimbo ya ovyo. Tunawaambia nyinyi ambao mmeokoka msisikilize mabongo flavor, mnasikiliza mara Diamond, mara Zuchu. Haya sasa hivi Zuchu na Diamond wametengana. Sijui utamfuata Diamond, sijui utamfuata Zuchu, sijui. Sijui utamfuata Zari, sijui. Uzinzi wa kutosha. Hayo mambo si yako, hayako ya asili, ndio maana tunayasema. Sikiliza hayo manyimbo, tukisikiliza hizo nyimbo unakuwa mzinzi na wewe. Ukisikiliza hizo nyimbo unakuwa kichaa na wewe kama vichaa walivyo. Unaanza kunyoa maminyo ya ajabu. Unakuwa unavaa suruali mlegezo kama mtu. Wote wanaovaa suruali mlegezo ni wale ambao usiku sasa wanaovaa suruali mlegezo maana yake ni hii. Kama unavaa suruali mlegezo maana yake usiku wanakushushaga suruali wanapiga nyuma. Ndio umeelewa vizuri. Acha mambo ya ajabu. Mpende Mungu, penda ibada, penda neno, penda kuomba, penda kufunga. Kufunga kulitaka kuchafuliwa na wachungaji fulani wa uongo. Wakafungisha misukule yao ikafa, wakaitoa nje kwamba imekufa. Ile ilikuwa misukule. Baada ya hii misukule kufa, hao watu wakaleta kesi kwamba makanisa waache kufunga. Aisee, ngoja nikwambie, tutafunga sana, tutaomba sana, hatuachi. Kama tulikuwa tunafunga hadharani, tunaacha hadharani. Kufunga tukiwa tumejifungia majumbani kwetu, ili uone sasa kwamba tuko serious na Mungu kuliko wewe ambavyo ulivyo serious na mashetani yako. Kwa hiyo ukifanya hayo mabiashara yanatumia uchawi kukuloga ili upumbazike, na ndio maana uache. Unaweza hata ukapigiwa simu usiku, lete hela huku, unatuma hela. Hakuna mchungaji ambaye anaweza kukulazimisha kutoa sadaka, ila akikwambia maelekezo, toa sadaka kwa ajili ya Injili, toa kama unasikia ndani. Lakini ukipuuzia, unashangaa hata hilo ndogo uliokuwa nao, kwa sababu umekataa kumtolea Mungu, unaibiwa zote. Mungu akubariki. Hongera kwa kunifuatilia. Mimi kwa majina naitwa Pastor Deus Bundala, ni mchungaji kanisa la ABC Global Mwanza. Karibu ABC Global Mwanza, tuko Nyegezi hapa karibu na ile stendi ya Nyegezi Nyaburogoya. Mungu akubariki sana. Amen. Injili nyamazisha mitaa. Asante sana.